Kimbunga hiki sasa kimepungua nguvu yake. Kwa hiyo ule upepo mkali ambao tunatarajia kwamba kikitua katika maeneo ya nchi yetu unaweza ukaleta uharibifu mkubwa, sasa ile athari ya upepo mkali kwa sasa hivi haipo. Lakini niseme tu sasa kwamba kwa sababu bado tuna huo mkandamizo mdogo wa hewa au kimbunga hicho hafifu, tunatarajia kwamba mvua zitaongezeka kadiri kimbunga hiki kinavyokuja katika maeneo ya nchi yetu. Kama jinsi tunavyokiona katika picha hii ya satellite, utaona eneo hili lote ambalo linaonekana jeupe, hili ndio eneo ambalo lina mawingu mazito, ambayo mawingu haya yanasababishwa na uwepo wa hicho kimbunga hafifu au mkandamizo mdogo wa hewa ambao uko baharini. Kwa hiyo kadiri inavyoendelea kusogea, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la mvua. Kwa sasa hivi tayari katika maeneo ya mkoa wa Lindi, lakini pia na kisiwa cha Mafia, tayari kuna mawingu mazito ambayo yako katika maeneo hayo na mvua zimeanza kunyesha kidogo kidogo. Lakini kadiri muda unavyokwenda kufikia jioni, tunategemea ongezeko kubwa la mvua katika kisiwa cha Mafia, lakini pia katika maeneo ya mkoa wa Lindi. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, tunatarajia kwamba kuanzia usiku leo kutakuwa na mvua kubwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu mkandamizo huu hafifu utakuwa umesogea na kuweza kufika katika maeneo hayo. Lakini pia pamoja na Mtwara, unaona jinsi ambavyo mawingu haya yanasogea. Siku ya leo pia maeneo ya Mtwara yataweza kupata mvua kubwa. Kwa hiyo kuanzia usiku mpaka kufikia kesho, tunatarajia kwamba ndani ya saa 24 kuanzia usiku maeneo haya yataweza kupata mvua kubwa ambayo ni kati ya milimita 200 mpaka 400, ambavyo kiwango hicho ni kiwango kikubwa ambacho ni zaidi ya mvua ambayo inanyesha kwa mwezi April katika mwezi mzima. Sasa ukipata mvua kubwa ya namna hiyo kwa siku moja ambayo ingeweza kutawanyika ikanyesha katika mwezi mzima, ina maana kwamba athari za mafuriko zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo ni vizuri wananchi ambao wako mabondeni wakachukua tahadhari, lakini pia hata watumiaji wa bahari, mfano wavuvi ambao wangependa pengine kwenda baharini alfajiri mapema, kwa sababu kunapokuwa na mvua kubwa unaweza ukakuta kwamba uwezo wa kuona mbali ukapungua, lakini mvua hiyo pia ikanyesha kwa wingi katika maboti na kuongeza uzito wa mitumbwi yao ambao ni midogo, ikaweza kuleta athari. Lakini kwa wale ambao wanasafiri katika bahari kwa kutumia hizi boti kubwa, Mamlaka ya Hali ya Hewa ina utaratibu wa kutoa taarifa za hali ya hewa ambazo ni mahususi kwa ajili ya usafiri wa kwenye maji. Waendelee kuchukua taarifa hizo na kuweza kuzitumia. Mtu ataangalia boti yake ina uwezo gani, akiona kwamba ina uwezo wa kuweza kustahimili basi ataweza kuingia, lakini akiona haina uwezo atasubiri ili kwamba hali hii ipite.